Wifi jamani, unafanya nini chumbani kwangu? Tena chooni kwangu? Ila wifi una vituko wewe. Si kuna choo kabisa nilikuonyesha kule cha kwa ajili yako, kwa ajili ya kutumia wewe jamani. Yaani leo umeona cha uingie hadi chumbani.
Wifi kweli nisamee wifi yangu bwana. Unajua nini wifi? Nilikuwa nataka nione hivi kama choo kama hiki, yani unatumiaje? Nilikuwa nataka tu nijifunze wifi yangu jamani, sio kwa ubaya.
Ah, imezidi kabisa hii wifi jamani. Unaingia hadi chumba nacholala mimi na kaka yako jamani. Yaani isitoshe unapitiliza hadi humu chooni. Jamani wifi. Ah, yaani wifi hata ungekuwa wewe. Afu mwisho wa siku mje kusema mawifi tuna magubu bure, ila wifi sio vizuri hivyo mwenzio.
Yaani wifi anagubu sana. Yaani wifi anagubu. Anagubu sana huyu wifi. Kwenda tukule chooni kwake, maneno maneno chooni kwake, chooni kwetu. Choo chenyewe ni cha kakaangu. Nyumba yenyewe kakaangu kajenga, afu ananipangia pangia huyu anijui. Na kwambia nitampigia mama simu nimwambie yote. Ha, wifi kana roho mbaya. Yaani kamenisema, yaani kamenisema.
Wifi. Wifi.
Nimesikia kama unaniita wifi.
Ndiyo, nimekuita. Vipi? Mbona hujapika chochote? Na kwanza nimetoka asubuhi hujafanya chochote, vyombo kwenye sinki vichafu.
Nilikuwa nimechoka.
Kwa hiyo kama umechoka wifi, umekula nini leo mchana sasa?
Nimekula mikate.
Okay. Kama umekula mikate ni sawa. Ngoja nikampigie mume wangu nifuate huko mimi nikale. Shoga yangu, mbona unatembea hivyo haraka jamani? Unaelekea wapi? Yaani unaonekana kabisa ni kama una kisirani. Unaelekea wapi rafiki yangu? Yaani rafiki yangu wewe acha tu. Hapa naelekea kwenye mgahawa pale kujua ikona. Nikale maana nimechoka. Nimefika huko nyumbani nakwambia nikakuta wifi yangu hajafanya chochote. Hajafanya chochote ninavyokuambia. Vyombo vichafu, hajapika. Kwanza picha linaanza nimemkuta chooni kwangu. Chumbani kwangu tena kaingia chooni anajisaidia. Upo. Kumuuliza nakwambia anajifanya chooni nilikuwa najaribisha sijui na nini. Kwenda jikoni mavyombo machafu, kupika hajapika. Namuuliza anajibu kwamba amechoka. Mimi nikaondoka zangu naenda kutafuta mali nile nishibe nije nipambane na kazi zangu, ila wifi yangu kwa kweli kama ulivyosema, kazi ninayo. We, na kumtimua unasubiria nini? Mtimue babu, asikusumbue. Ongea na mumeo, mwambie dada yake aondoke. Unashindwa kuongea na mumeo, mwambie wewe au dada yake. Usije ukajitija kalamoe bure. We? Kwa kweli. Yani hapo itakuwa ngumu kwa kweli. Si unajua tena. Mimi kwanza nilijaribu tu kumgusia mume wangu nikamwambia kwamba huyo ndugu yake tumtafutie kazi au anaenda na shida huko anarudi jioni. Akasema kwa sasa hivi bado mapema. Anataka kwanza dada yake akae azoee mjini. Upo. Kwa hiyo tena kumwambia mambo aende nyumbani, mambo yatakuwa magumu. Kazi unayo shoga yangu. Umeolewa na mmoja hujaolewa na mia babu. Uamuzi ni wako.